Na yule mtu tumbo kubwa ya kutoka Kisii, yule alikuwa anaweka watu River Yala. Huyo akisimama na huyu Memusi, nani atashinda? Nilikuwa nawapea story mingi tukingojea naibu wa rais anakuja pia yeye alete. Si yeye tumesema ni mtu ya two term. Musalia Mudavadi, Prime Cabinet Secretary, lazima pia afike leo, mjue huyu kiongozi wenyu anaheshimika. Serikali yote leo iko Kajiado, si ni kweli? Sasa kama huyu angekuwa mtu ya chuki, tungekuwa hapa? Ile pesa hawa viongozi wote wametoa kwao wakaleta hapa leo ingekuja? Sasa wale viongozi wa hapa Kajiado mnaona wakitembea na wale watu ya chuki na ukabila, si tuwaombe Mungu jameni? Mutanikubalia tuongoze maombi ya kuombea Senator Seki? Eh? Eh? Tuombee. Na yule mwingine, yule kijana wa one term wa hapa Kajiado North anaitangwa nani? Unajua hata jina nasahau, sababu hata bunge haelewi ni ya kufanya nini. Kazi yake ni kufuata ati mtu aende Wamunyoro, ati aambiwe sema one term, anasema one term. Nawambia ndugu yangu, wewe ni kijana mchanga, kuwa muungwana kama Memusi. Memusi anapanga mpangilio ya kazi ya watu yake, wanampea two term. Sasa wewe ukiwika huko one term, utakuwa senator wa one term. Ukiwika one term, utakuwa mbunge ya one term, si ndio? Fanyia watu kazi, alafu malipo baada. So 2027 mtakubali nikuje hapa nitembee na Memusi? Nikuja nitembee ile siku ya kuomba kura, lakini kabla ya hiyo tukuje tusukume kazi kabisa, si ndio? Tusukume. Alafu hapo mbele wale wa chuki wakija, mnawasikiza, mnawaonyesha meno, alafu unaambia kwa heri. Si wale ni watu ya one term? Hata naona kwa hii opposition watakaa one term, ama hamuoni namna hiyo? Yaani mkiangalia hiyo timu yote, Eugene Wamalwa ndiye wa kushindana na William Ruto kweli? Huyo Eugene hata anaweza shindana na Memusi? Hebu waseme candidate yao ni Eugene Wamalwa, tutaweka Memusi ashindane na yeye. Nani atashinda? Si Memusi atashinda? Yule mkabila akisimama na huyu Memusi, nani atashinda? Na yule mtu tumbo kubwa ya kutoka Kisii, yule alikuwa anaweka watu River Yala, huyo akisimama na huyu Memusi, nani atashinda? Sasa mnaona tutembee na huyu Memusi afanye hii four term, William Ruto amalize two term, mtanikubalia mimi na huyu Memusi tupangane? Ama hamuoni kama Memusi anaweza kuwa rais wa Kenya? Anaweza, hawezi? Anaweza, hawezi? Mtanikubalia hapo 2032 tutembee na huyu Memusi? Tutembee na yeye akuwe rais, nikuwe deputy yake, ama nikuwe rais akuwe deputy yangu? Ikuwe namna gani? Eh? Akuwe rais, mimi nikuwe deputy yake. Na mimi sitakuwa deputy ya ukabila, na mimi sitakuwa deputy ya mchuki. Mimi nitakuwa deputy ya kuunganisha Wakenya wote kama Profesa Kithure Kindiki. Si ni kweli? Si William Ruto aliunganisha Wakenya? Alikuwa deputy president ya ukabila? Si alitembea hapa Kajiado karibu kila mwezi na tukapea kura akakuwa rais? Sasa huyu Memusi mmepea ruhusa, siku nitamuita Kikuyu akuje, akiitwa Murang'a atembee, si ndio? Aanze kujulikana kona kona kona, hapo 2032 tupangane mimi na yeye. Sasa wewe, si unajua marais hukuwa watu warefu kidogo, si wafupi kama mimi. Ndio uliona yule mtu meno chafu mkabila angekuwa kitu, akaenda kuwa tatamu. Sababu hata ukionyesha watu meno chafu, maneno inatoka kwa mdomo ni chafu. Hakuna mahali unaweza, eh? Lakini huyu Memusi ni mtu mrefu, muungwana, anakaa askari chonjo kabisa. Tutembee na Memusi akuwe rais hapo mbele, na mimi nikae hapo nyuma yake, nijipange vizuri. Ikikuja hapa Masaini, alafu irudi pale Kikuyu, hapo Kiambu, na mimi nitasukuma kazi na Memusi, ngoja mtaona. Si sisi tunaenda four term na Memusi? Tukimaliza four term tujipange huko mbele, si ndio? We Memusi, sasa raia wamepeana ruhusa, si ndio? Sababu hii Kenya haiwezi toa kiongozi. Wale watoto tunasaidia na mambo ya bursary hapa siku ya leo, kuna mtoto msichana ama kijana Atapata empowerment ya bursary hapa leo. Miaka ingine 10 atakuwa amemaliza high school, amemaliza university, amemaliza degree yake ya masters, aidha ni mbunge, ni governor ama ni rais wa Kenya. Na sisi wote tutakuwa waaminifu, tuseme, akisema, unaona kale kamtu kalikuwa kambunge ka Kikuyu kanaitwa Ichung'wah, kalikuwa kelele mingi, kalikuja kakachanga mchango, nikapata bursary, ndio leo niko rais. Na yeye anasaidia watoto wengine. Sio ndio mambo huenda? Kwa hivyo, Mheshimiwa Memusi, mimi nimekuja na shilingi 400,000 ya kusaidia hawa watoto ili tuweze kusomesha. Tuendelee, tusiendelee? Sasa wale wa kabila wakija, mtawaambia waende wasiende? Waende wasiende? Watembee wasitembee? Nyinyi mmesema tuungane kama Wakenya, tusongeshe gurudumu ya maendeleo. Hii team maendeleo, team two term, two term ya maendeleo. Wale wa one term ya chuki na ukabila waende wakienda. Hebu nione two term ya William Ruto, two term, na four term ya Memusi, four term, four term ya Memusi. Haya, na two term ya Memusi akiwa rais na mimi deputy yake. Asanteni kabisa. Ashe oleng. Ndio hiyo pesa.
Eyia ina puo irmatany entiak nepuo lera empakai.
Hebu tumpigie Mheshimiwa Ichung'wah makofi mazuri.